Leo tunaendelea sura ya 5 ya kitabu cha Ayubu, na ni maneno ya Elifazi Mtemani. Na niliwaambia kwamba Elifazi Mtemani kuna saa anaongea vitu vyenye point. Kwa hiyo usimuone kwamba anaongea pumba tu, hapana. Kuna saa na vitu vyenye point. Na leo katika sura ya 5 tunaangalia ukweli wa maisha. Ukweli wa maisha ambao Elifazi Mtemani ameusema. Na huu ukweli ukiujua na wewe utakusaidia. Na si kwamba ni ukweli ambao ulikuwa ni kwa Ayubu, ila ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo walidhani kwamba Ayubu yanamkuta kwa sababu hiyo. Ziko kweli nyingi katika sura ya 5, na huenda nisiziongelee zote. Nitaongelea baadhi siku hii ya leo ambazo zitakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Ndugu zangu ambao mnasikiliza na ambao mnatazama, niwaambie hili: hakuna jipya chini ya jua. Ukitaka uwe na hekima na busara, angalia watu wa zamani walisema nini, utajifunza. Hakuna jipya chini ya jua, halipo. Niwaulizeni swali, ni mahubiri lakini huwa naruhusu saa nyingine na nyie muongee. Na mimi niwaulizeni, niambieni kitu ambacho unahisi hicho ni kipya hakikuwepo zamani. Nyoosha mkono na kuruhusu kimoja. Sema mchungaji, nahisi hiki ni maendeleo ambayo zamani hayakuwepo. Nyoosha mkono, nimekuruhusu. Nitajie tu kimoja. Unaruhusiwa. Hakuna kesi, hakuna kiboko. Nyoosha mkono. Ndio. Nini? Ndege hazikuwepo. Anasema ndege? Mmemsikia vizuri? Anasema kiukweli ndege hazikuwepo. Na mimi ninamkubalia kwa mujibu wa hiyo alivyosema. Ila nitampa jibu. Kulikuwa na teknolojia nzuri kuliko hii. Yaani wale wazee wa zamani wakiamka, wakiona tunatumia ndege, wanatuona washamba. Yaani wanatushangaa kabisa, nasema, yaani sawa na wewe umuone mtoto akichezea toi. Unasema we mchungaji unamaanisha nini? Na mimi niwaulizeni maswali kama mko makini vizuri na Biblia, nataka nionyeshe tu katika Biblia, alafu baada ya hapo nitahama, nitaonyesha kisayansi kwamba sasa hivi tunatumia matoi. Haya. Mnamfahamu mtu anaitwa Filipo aliyekwenda kuongea na yule towashi? Habari yake mnaifahamu? Naongea na watu au na binadamu? Habari yake mnaifahamu? Nisikie kwa sauti mkisema ndio. Yule Filipo aliyekwenda kuongea na nani? Na towashi wa Ethiopia. Tuko sawa? Aliambiwa nenda katika njia inayotoka Yerusalemu kwenda Gaza. Akafika, nayo ni jangwa. Alitumia usafiri gani kufika pale? Hamna majibu. Haya, na stop. Mara tu alipomaliza kuongea na yule towashi, akambatiza. Filipo aliondoka akarudi Yerusalemu. Alitumia usafiri gani? Mzee alitoweka. Mzee, nakuomba mara baada tu ya hiki kipindi tukutane pale kwenye gari na zawadi yako. Leo mpaka upande ndege. Ila zama hizo unafanya tu hivi, Yerusalemu. Umefika. Mjanja nani? Wa ndege au wa kutoweka? Kuna bwana mmoja anaitwa Obadia. Wakati mfalme Gehazi ameua manabii. Amini samani, mfalme Ahabu ameua manabii. Sasa Obadia aliwaficha manabii katika pango. Na siku moja akutana na Eliya. Eliya akamwambia Obadia, nenda kamwambia Ahabu umeniona. Obadia akamwambia Eliya, naona we hunipendi. Hujaambiwa kwamba nimeficha manabii wa Mungu? Sasa utajiuliza kuna mgogoro gani kutumwa tu kumwambia Ahabu umeniona, unasemaje sikupendi? Anasema kwa kuwa najua nitaenda kumwambia Ahabu nimekuona, lakini mara tukija kutafuta Roho wa Bwana atakutwaa tusikupate. Kuna ndege hapo? Yaani ya kwetu ni matoi. Kwanza tunaharibu mazingira, ndege zinatoa moshi huko angani, tunaharibu mazingira. Zama hiyo hakuna kuharibu mazingira, unajikuta huyo ume. Haya, nipe mfano wa kitu kingine cha kisasa unasema hiki hakikuwepo.
Niambie. Nyosha mkono. Dada yangu sema. Mawasiliano ya hizi simu hizi. Oh, dada yangu. Hizi ni matoi. Zama zile walikuwa na mawasiliano makubwa kuliko haya. Nakupa mfano. Unamfahamu Elisha? Naomba usimame kwa sababu ule mzee siwezi kumwambia na wale, wewe simama. Unamfahamu Elisha? Unamfahamu Gehazi? Si ulisoma habari zake? Sio sana. Haya, nakuuliza swali lingine. Uliwahi kusikia mtu anaitwa Naaman kwenye Biblia? Aha. Naaman alikuja na mazawadi mengi sana kwa Elisha ili aponywe, na akapona. Lakini Elisha alikataa kupokea zile zawadi, ndivyo sivyo? Alivyokataa akaondoka nazo. Gehazi akaona huyu mzee katika wajinga ambao hawajui kutumia karama ni huyu mzee Elisha. Mizawadi yote hii unaiacha inaondoka. Akaamua kufuata ile mizawadi. Tuko sawa? Aliporudi mzee Elisha akamuuliza, ulikuwa wapi? Gehazi akasema nilikuwa hapa. Sikia majibu ya Elisha. Je, roho yangu haikuwa nawe hapo mtu aliposimamisha gari nawe ukazichukua zile zawadi? Je, huu ni wakati wa kupokea zawadi? Kumbe kulikuwa na mawasiliano zaidi ya haya. Elisha yuko ndani ila anamchungulia Gehazi anavyoenda. Nataka mniambie kitu, nasema hiki ndio cha kisasa. Kiko wapi? Hamna. Sasa mmenielewa sasa eh? Yaani sisi ndo tunaishi kizazi cha ujima. Sisi ndio washamba tuliopitiliza. Eti kuonyesha kitu kwenye ukuta mpaka tuwe na projector, tuweke umeme tumulike. Nenda kawaulize akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Daniel atakwambia mfalme alikuwa anakunywa, ghafla tu projector ya Mungu ikamulika, haina umeme, hakuna nini ukutani. Mene mene tekeli na peresi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Hakuna jipya chini ya jua, halipo. Sasa utaniambia nini kipya? Mimi sijaona. Nimejaribu kuchunguza sijaona. Sasa nije kwa mzee wangu nimwambie, nitamwambia sayansi. Wachunguzi wa mambo ya kale wamegundua jamii moja ya watu ambao walikuwa na akili sana, na inaaminika walikuwa wanaishi maeneo hapo ya Iraki hapo. Na hao watu wanaitwa Wasumeria. Wasumeria wamekuwa na majengo na teknolojia ambayo imetikisa ulimwengu. Na hivi karibuni, kama sijakosea, huenda ni miaka 5 kutoka sasa hivi, walichimba wakagundua kakifaa kanakofanana na ndege kabisa ka mtu mmoja. Na wanasema ilikuwa ni kama taxi. Yaani wakati watu walikuwa na miliki taxi za ndege. Kwa hiyo mtu anaamua tu naenda Ilula, ana kandege kake. Sisi hapa huenda kuna mtu ataingia kaburini hata helikopta hajaona. Anasikia tu kwenye redio. Hatuna kipya. Sasa sikia, ukihitaji uwe na hekima na busara, nenda kaangalie watu wa kale. Na hii nimeisema kila mahali, na hata kwenye mafundisho yangu yote naongelea jifunze kwa watu wa zamani. Nakuja Ilula hivi karibuni, nitakuwa na effort kubwa hapo. Ina kichwa kikuu kinachosema mavumbuzi ya ajabu. Hapo nitakuwa naonyesha mavumbuzi ambayo ni ya ajabu, na tukiyafuata hayo maisha yatabadilika. Haleluya. Sasa leo tumwangalie Elifazi Mtemani, kidogo ameanza kutoa hekima, pumba zake zinaanza kuisha. Kesho tutaona majibu ya Ayubu akimjibu huyu bwana. Kwa leo tunaangalia mambo ya maisha, kweli za maisha ambazo Elifazi Mtemani alikuwa anazisema. Ile maiki yetu iko wapi leo? Nataka mtu anisomee Kiswahili cha kizamani, alafu nitasoma Kiswahili cha kisasa. Msomaji mzuri ambaye anaona vituo. Maiki iko wapi? Umeshaipata eh? Haya, soma. Ayubu 5. Huyo ni Elifazi Mtemani anamwambia Ayubu. Mtu mwenye shida, mwenzako ana matatizo, unamwambia maneno kama hayo. Hebu sikiliza maneno yake huyu jamaa.
Ayubu 5 fungu la kwanza anasema, haya ita sasa, je, yuko atakaye kujibu?
Fungu la kwanza. Ndio.
Nawe utamwelekea yupi katika hao watakatifu?
Endelea kidogo.
2. Kwani hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga.
Ishia hapo. Nataka nieleze kweli mbili ambazo ziko hapa, za kwanza, za muhimu sana, na huenda ukiziandika zitakusaidia kwenye maisha. Ukweli wa kwanza, nasoma Kiswahili cha kisasa, nasema ita sasa uone kama kuna wa kukuitikia, ni yupi kati ya watakatifu utakayemuita? Anamwambia Ayubu, katika shida yako, hebu nikusikie ukiita. Jaribu kuongea na watakatifu tuone kama kuna ambaye atakusaidia. Unasema mchungaji, maana yake ni nini? Anahitaji kumwambia Ayubu, anayeweza kukusikia na kukujibu katika shida yako ni Mungu peke yake. Na hata kama ikitokea kuna mtu amekusaidia, huyo mtu hajakusaidia kwa hekima yake, ni mpaka Mungu amtume huyo mtu ili akusaidie. Kwa hiyo misaada yote uliopewa na mjomba wako, uliopewa na shangazi yako, uliopewa na baba, sio wao waliokusaidia, ni Mungu aliyekusaidia kupitia hao. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ukweli wa kwanza, anayetusaidia ni Mungu peke yake. Acha kushukuru watu mpaka unapitiliza. Watu ni vyombo katika mikono ya Mungu. Ukiona kuna mtu amekusaidia kitu, alitumwa na nani? Na Mungu. Na huenda ikawa hata huyu mtu hajui alitumwa, ila Mungu ndiye anayejua. Na hakuna kitu kinatokea kwa bahati. Watu wote uliowaona walikuja kwenye maisha yako kukupa msaada, sio bahati, ilipangwa na Mungu. Haleluya.
Amina.
Mtu anasema nikafika pale Iringa mjini, wakati na hangaika hangaika pale, nitapata wapi gari? Yani bahati likaja gari. Hakuna bahati, lilipangwa. Haleluya. Ukweli mwingine ujue ambao uko katika fungu la kwanza, ni yupi kati ya watakatifu utakayemuita? Sikiliza. Leo watu wamedanganywa, wanawaomba watakatifu, hao wanaoitwa watakatifu. Kwa hiyo mtu ana shida anasema mtakatifu fulani utuombee, mtakatifu fulani utusikie. Anakuambia hawasikii. Yupi ambaye anaweza kujibu? Na hasa ukizingatia wao ambao wanasema wengi wamekufa, nani ambaye atakujibu? Hayupo. Anayejibu ni Mungu. Acha kuwatumainia wanadamu. Haleluya. Mwanadamu usiweke tumaini kwake, hata kama umuite mtakatifu. Ni kweli kuna watakatifu, ni kweli kabisa, maana Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya nani? Ya watakatifu. Neno watakatifu ni saint, sio holy. Holy ni mtakatifu, yani Mungu. Saint ni mwenye dhambi aliyesamehewa kwa neema. Kwa hiyo hata uliyekaa hapo ni mtakatifu. Haleluya. Kwani hujasamehewa dhambi zako wewe bado? Wewe ni mtakatifu. Ndio maana anasema watakatifu walioko Korinto wanawasalimia. Hao wako hai au wamekufa wakati huo wakiandikwa? Walikuwa wako hai. Kweli si kweli? Kwa hiyo kumbe watakatifu sio mpaka ufe. Kuna watu wanasubiria mpaka ufe ndio upewe utakatifu. Biblia imewapatia utakatifu mkiwa hai. Shida ni kwamba watu wanadhani utakatifu ni kuto kutenda dhambi. Hapana. Utakatifu ni mtu aliyesamehewa dhambi zake kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hata wewe ni mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sio mpaka umuite Mtakatifu Francisco ambaye hayupo. Hapana. Ukweli muhimu. Namba mbili. Ni namba tatu, samahani. Lakini katika sura fungu la pili. Nataka unisomee Kiswahili cha kizamani alafu usikie cha kisasa kinavyoweka vizuri. Fungu la pili. Hebu soma fungu la pili.
Fungu la pili anasema, kwani hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga.
Ndio. Vitu viwili muhimu. Hasira inamuua mtu wa namna gani?
Mpumbavu.
Mpumbavu. Mpumbavu. Nashukuru hajasema mjinga. Hata sikia Kiswahili cha kisasa kimeweka lugha nzuri mpaka nikaipenda. Anasema hivi, ama kweli hangaiko humuua mpumbavu na wivu humwangamiza mjinga. Ama kweli, ndio nilipenda hilo neno ama kweli. Haya, hebu rudia Kiswahili cha kizamani kidogo.
Kwani hasira humuua mpumbavu, nao wivu humuua mjinga.
Ndio. Nataka niongelee hasira. Hasira inamuua mpumbavu. Hebu nikuulize uliyeko hapa. Hivi hebu kumbuka kidogo siku uliyokasirika. Nakuachia dakika chache. Ikumbuke. Nimekuachia kwenye ubongo wako, kumbuka ile siku uliyokasirika, hasira ilivyo pale. Hebu ikumbuke. Ikumbuke ile siku sasa, tafakari vizuri. Umeikumbuka eh?
Naongea na watu au na binadamu? Mmeikumbuka?
Ndio.
Haya, swali la pili. Kipi kilikuudhi siku ile? Kikumbuke. Hicho kilichokuudhi sana kikumbuke. Umekikumbuka vizuri? Hivi kweli kilikuwa kina sababu ya kukuudhi kiasi hicho ulichokasirika? Yaani ukikumbuka kile kitu, hivi kweli kilikuwa kina mashiko ya kukasirisha mpaka ulivyokasirika kiasi kile? Sasa nikwambie kwa nini tunapata hekima hapa. Hasira ni sumu, ina madhara makubwa kwenye mwili wako. Hasira ni kichocheo, ni homoni. Kuna homoni ikimwagika ndio unakuwa na hasira, unabadilika kabisa. Ile homoni ikimwagika ni sumu, inaua chembe-chembe za uhai kwenye mwili wako. Chembe-chembe nyeupe, chembe-chembe nyekundu zinaletewa madhara. Inaleta athari katika ubongo wako. Ubongo wako kuna maeneo ya hekima yanazibwa na ile homoni. Ikimwagika tu inaziba ile maeneo ya hekima. Ndio maana ukiwa na hasira unaropoka vitu ambavyo baadaye unajiuliza, hivi niliongea nini? Yaani ukachukuliwa video wakati ukiwa na hasira ukaonyeshwa, unaweza ukasema delete, sitaki, futa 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 futa. Sio mimi huyo hapa. Maana wakati ule ukiwa na hasira huna tofauti na mlevi. Unaponda watu wanakunywa pombe, ila na wewe unakunywa pombe, kila ukasirika ni pombe hii. Ndio maana unakuta ndume nzima ikiwa ina hasira ina hema tu. Sasa una hema, nani amekusukuma? Una mzigo gani? Hasira ni mbaya. Ndio maana anatuambia hasira inaua. Na mimi nawaambia watu wote wenye busara na hekima, si kana kwamba huwezi kuwa na hasira, hapana. Biblia imesema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Anasema jua lisichwe na hasira yako ikiwa wapi? Kifuani mwako. Yaani wewe uwezo wa hasira mwili wako kustahimili ni masaa machache tu. Kama utaacha hasira iendelee mpaka jua lizame, unajiua wewe mwenyewe. Kwa nakwambia achana na hayo mambo. Sikiliza hii hekima vizuri sana. Sasa unasema mchungaji, nitadhibiti vipi hasira? Hata haleluya. Hasira zinakuua wewe mwenyewe. Unaweza kuzitawala kabisa. Sikia hekima hii ya kwanza. Usiongee na mwenzako wakati una hasira kali. Unaweza kuongea maneno yasiyofaa. Hapa naongea na wanandoa, naongea na wanafamilia. Wakati ule una hasira, usiongee na mkeo, usiongee na mumeo. Unaweza ukaongea vitu ukapitiliza na baadaye ukajuta. Ni bora amekuudhi, tulia kabisa. Wakati umeshatulia ndipo uongee hasira zikiwa zimeshuka. Usimwadhibu mtoto ukiwa na hasira, unaweza ukaua. Ndio unasikia kwenye matukio yanatokea, kunasikia mtoto ameunguzwa na pasi kwa sababu kosa ni nini? Ameiba chumvi. Hivi chumvi, sukari, shilingi 50, shilingi 500. Eti alitumwa dukani akalete karanga, akaleta mchele. Mtu anachukua pasi anamchoma tumboni. Matibabu ambayo anakwenda kumtibu yanalingana na kitendo alichokifanya. Ukatili uliofanya unalingana na kitendo alichokifanya huyu mtoto. Ni kwa sababu ya hasira. Ndio maana anatuambia fungu la pili, hasira inaua. Lakini kuna kitu cha pili kinakumaliza. Soma hilo fungu la pili, sikiliza. Cha pili nacho uepukane nacho kabisa. Anasemaje?
Anasema kwani hasira humuua mtu mpumbavu,
Mpumbavu ndiye ambaye hasira itamuua, ndio.
nao wivu humuua mjinga.
Kuna watu ambao ni wajinga. Kumbuka kuna tofauti ya mpumbavu na mjinga.
Mjinga,
Tumeona kwamba mpumbavu yeye atauawa na kitu gani? Na hasira. Lakini mjinga yeye anauawa na nini?
wivu.
Wivu. Sasa sikiliza vizuri. Hivi mnajua tofauti ya mpumbavu na mjinga? Mnajua tofauti yake? Mjinga na mpumbavu ni tofauti. Mtu akikuita mpumbavu amekutukana, ila mjinga sio tusi. Usije ukagombana eti kwa sababu umeitwa mjinga. Furahia. Mpumbavu ni yule ambaye hajui na hajui kwamba hajui. Umenisikia vizuri? Mpumbavu hajui na hajui kwamba hajui. Hata kama akienda shule haelimiki huyu. Ambaye anakwenda shule ni mjinga. Mjinga ndiye ambaye anakwenda shule. Lakini mpumbavu unamwambia kabisa hili ni ua la Mchina, anakwambia hapana, hili ni ua tunapanda nyumbani kwetu. Mpumbavu hata uongo anachomeka.
Ili tu aonekane ameshinda kesi. Mpumbavu. Ila mjinga akiwa hajui anakuambia hapo sijui, nielimishe. Na mimi nikuulize, kati ya mpumbavu na mjinga unapenda nani? Sasa mjinga yeye anasema atauawa na wivu. Kwa hiyo inabidi tumsaidie aache nini? Wivu. Kuna watu hawapendi maendeleo ya wenzao. Kwa hiyo anaumia, anaambiwa na wewe elimika. Kama mwenzako amenunua shamba jipya, tafuta hela na ufanye nini? Ununue. Kuna watu kazi yao ni kujadili maendeleo ya wengine, ya kwao hamna. Yaani, na niwaambie, nisikilizeni vizuri. Ukitaka upate msongo ufe kabla wakati wako, uwe unaongozwa na maneno ya watu, utaondoka kabla ya wakati wako. Watu hawaishi kusema, watasema kabisa. Na mnukuu Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema, kuna mtu utambeba mgongoni, unamtoa kwenye maji, unamvusha. Akifika kule akiulizwa atasema hata hivyo mgongo wake ulikuwa unanuka. Haangalii ulivyomsaidia kumtoa wapi. Hiyo yeye haangalii. Ndio maana viongozi wote wenye busara wataangalia kutenda mema, haijalishi kelele. Maana kuna saa utasikia kelele, mwisho unasema ngoja niache. Ngoja niwape mfano. Vaa nguo yako nzuri tu njoo kanisani. Laiti ungesikia watu walivyoisema nguo yako. We, tutakoma mwaka huu. Tangu mtoto wake aende Dar es Salaam tutakoma. Ona nguo alizoletewa sasa. Amevaa. Tena siku hiyo tu umeamua akasema jamani, kila siku mimi kanisani nakaa siti za nyuma, leo nitakaa siti za mbele. Sikia asema kwa vile ana nguo mpya leo ameamua akae siti za mbele tuzione. Sasa yale maneno yatakufikia, utasema awamu ijayo navaa nguo zangu za zamani. Wamenisema hivi, narudia za zamani. Utavaa ya zamani, utakaa pale. Sikiliza maneno. Kazi tu bishi hapa, yamemshinda. Ameishiwa na zile nguo ameuza. Ngoja nikwambie, nguvu unayoitumia kuonea wivu wengine, ungeliitumia kwa uzalishaji, ungekuwa mbali. Ila kwa sababu hujui, unatumia nguvu nyingi sana. Tunafundishwa mpaka na Elifazi Mtemani jamani. Mtemani anakufundisha, anakuambia acha wivu, songa mbele. Haleluya. Tena unavyoendelea kuwaonea wivu wengine ndipo unajimaliza. Lakini ukiwabariki watu na wewe utabarikiwa. Namna ya kuua wivu ni hii: wapongeze wengine hata kama roho inauma. Mwenzio ameezeka bati, ametoa nyasi, karoho kana kuuma. Nenda paka pale kabisa, yani pale kanauma karoho, nenda tu, nimekuja. Nimekuja tu nikupongeze leo, hongera kuwa na bati. Huku karoho kanafanya nini? Endelea hivyo hivyo mpaka kale karoho ka wivu katafanya nini? Kataisha kabisa. Wivu unaua, lakini unaua wajinga. Fungu la tatu, somo la tatu la muhimu katika maisha. Soma fungu la tatu ndugu yangu.
Fungu la tatu anasema, nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, lakini mara niliyalaani maskani yake.
Nisikilize hapa. Hii itakusaidia sana katika maisha. Kumbuka somo la leo ni kweli za maisha kutoka kwa Elifazi Mtemani. Yaani Mtemani naye leo anatoa point. Sikiliza anavyosema Kiswahili cha kisasa. Nimepata kuona mpumbavu akifana, lakini ghafla nikayalani makao yake. Maana yake ni nini? Mali yoyote ambayo unaipata kwa njia isiyo halali, hata kama ufanikiwe kiasi gani, kuna siku yale mambo yatakurudi. Naongea na watu au na binadamu?
Na binadamu.
Nawapa mfano. Mmewahi kuona askari polisi ambao ni wadhulumaji sana? Tuko sawa? Kwani si wanafahamika kwenye jamii? Mmewahi kuona baada ya kustaafu maisha yao yanakuwaje? Ovyo kabisa. Na hii naisema kwa sababu nataka niwasaidie askari polisi vijana ili waache dhuluma. Dhuluma ina laana. Kubambika watu kesi. Mtu anakuja na hela zake, anakuambia bwana milioni 20 kamata huyu. Ile pesa utaitumia na umebambika kesi, lakini nikwambie Machozi ya huyu mtu ambaye umemdhulumu yatakurudi tu. Sijui mnanielewa ninachokisema. Nendeni mkaangalie sana, nenda kaangalie. Nimetoa mfano wa askari kwanza. Na watu walidhani kwamba eti ukiwa Mkristo hutakiwi kuwa askari. Mnakosea kabisa. Haijaandikwa hivyo. Na kuna dini nafahamu zinafundisha watu wao wasio wanajeshi eti ni dhambi. Umesoma Biblia gani wewe? Daudi alikuwa mwanajeshi. Kweli si kweli? Unasema lakini hakuwa polisi. Kuna polisi katika Biblia kabisa. Walikuja kamuuliza Yohana, na sisi tufanyeje? Akawaambia toshekeni na mishahara mnayopewa. Swali la kwanza hili. Akaambia jambo la pili, msiwabambikie watu nini? Kesi. Mimi nimechunguza tu, wote ambao askari wameishi maisha ya kudhulumu watu, baada ya kustaafu, hata kabla hawajastaafu, wana maisha ya kilio. Hata kama alijenga nyumba, alikuwa na magari, yaliisha kwa sababu ya dhuluma. Nimeona askari waadilifu, nimewaona waadilifu kabisa, wako safi kabisa. Nendeni mkawaangalia askari waadilifu, wana maisha mazuri. Mungu anabariki mishahara yao. Haleluya, haleluya. Unaweza ukasema mchungaji, au wakati unakuja ulikamatwa kamatwa, una hasira nao. Ni kweli nilikamatwa. Nilikamatwa, na nilivyokamatwa kuna ambao nimelipa faini, na ile faini nililipa kwa roho moja kabisa, ilikuwa halali. Yaani hata alivyoniambia umekosea, nikamwambia ni kweli nimekosea. Tena akaanza kuniambia njoo tukuonyeshe kamera, nikamwambia wala usihangaike na kamera, najijua nilipokosea kabisa. Au unajua wengine wanasema tunawadhulumu, nikamwambia wala usihangaike, niambieni faini nilipe, najua makosa yangu. Akanishangaa, kwani wewe nani? Nikamwambia wala usiulize mimi nani, nataka nilipe faini, na hii faini nalipa kwa roho moja kwa sababu nimekosa. Najijua madhaifu yangu barabarani. Mimi shida yangu ni kukimbia. Kwa hiyo wala askari usihangaike. Nikaenda akaniandikia, wakanitolea kale katiketi kaka kulipia faini, nikamaliza nikaondoka. Nafahamu kuna askari waadilifu wapo. Dodoma pale Dodoma kuna askari mmoja alivamiwa na wananchi, askari traffic mzee. Habari yake ikafika, niko kituoni, nilikuwa na shida fulani kituoni. Wenzake walivyomsema ni kweli, na mimi namfahamu ndivyo alivyo huyo baba. Mpaka kesho hata ukija Dodoma nitakuonyesha, nitakwambia ndio huyu hapa. Wakakamatwa wale watu ambao walikuwa wamemvamia yule askari, wakaletwa pale kituoni Dodoma sema. Nikamsikia mkuu akiwaambia wale vijana, msije mkaniambia lolote kuhusu huyu bwana kwamba aliwafanyia ukorofi, ninamfahamu huyu bwana, ni kati ya askari waadilifu, ninyi ndio wakorofi. Na kweli huyo bwana hata mimi kwenye kesi namsimamia, maana ni mwadilifu. Yaani yule bwana akikwambia umekosea, kweli umefanya nini? Umekosea. Na yeye si yule askari ambaye anakimbilia tu habari ya faini. Mimi alinikamata Dodoma na akanielimisha kosa. Yaani wala hakunifokea, ile nipiga mkono nikaenda pembeni, akanifuata, akaniambia unajua kosa lako? Nikamwambia sijui. Akaniambia kosa lako ni hili, ni hili, ni hili, ni hili. Na kweli alivyoniambia lile kosa, na mimi nikamwambia asante, ndio ninajua sasa hivi. Akaniambia basi, kazi yangu sio kupiga faini tu, hili kosa lipo katika mamlaka yangu. Ninachokuambia usirudie tena, nenda. Huyo askari utamwombea mabaya. Mpaka leo namuona pale Dodoma akiwa amesimama hivi, namuona. Watu wa daladala walivyo wakorofi wenyewe wanaambizana, halo, haikukamata huyu ukiwa jeuri kwa kweli, huyu askari huyu. Kumbe mpaka wao anawakamata, anawaelimisha mpaka wanaridhika kupata adhabu wenyewe daladala. Kwa usije ukakariri ukiona askari barabarani ukasema wote ni wabaya. Hapana. Kuna askari watu wa Mungu wako barabarani. Nilitaka mjue hili. Mkiwatendea watu mambo, mjue baadaye atafanya nini? Yatarudi. Huyu Elifazi Mtemani anatuambia maneno haya, anasema nimepata kuona mpumbavu akifana, lakini ghafla nikayalaani makao yake.
Yaani hii mali iliyopatikana kwa dhuluma, utaona mtu anatajirika, lakini mwishilio wake unakuwa mbaya. Na hauwi mbaya kwake tu. Elifazi Mtemani anasema watoto wake hawana usalama, hudhulumiwa mahakamani. Hawana usalama. Usidhani kwamba uadilifu wako ambao utaishi sasa ni kwako tu. Uadilifu wako unabariki mpaka watoto wako. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie hili kabla sijafunga kipindi cha leo. Unajua, niliwahi kupata faida ya rafiki yangu ambaye wakati alikuwa hayupo, alikuwa ameshafariki. Nilikuwa niko Tanga. Tunaongea na watu, tunapiga story, piga story. Basi katika maongezi mtu mmoja akamtaja huyu rafiki yangu. Nikamwambia, huyu ni rafiki yangu sana bwana, lakini alishafariki. Yaani ingekuwa ni ile enzi ya kuchanjiana, huyo tulikuwa kama tumechanjiana. Akanambia, alikuwa rafiki yako? Nikamwambia ndio. Kwani wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa David. Niliwahi kumsikia akikutaja. Ehe. Anasema sasa, unaona hii kazi nilionayo, huyo bwana ndiye aliyenisaidia. Kwani umefikia wapi? Nikamwambia sehemu fulani. Akaniambia hoteli uliofikia siku 5 zote nitalipia mimi kwa hisani ya rafiki yako. Umeona jinsi ilivyo sasa? Siku 5 zote mpare mimi nikakosa kulipa hela zikaingia mfukoni. Siku 5. Kwani usifurahie siku 5? Na kazia siku ngapi? Zote hizo. Uadilifu wa kwako unaweza ukasaidia mpaka watoto wako na jamaa zako. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, uadilifu unalipa. Kubali kuwa mwadilifu. Kama umepewa nafasi katika serikali, kubali kuwa mwadilifu. Umepewa nafasi katika shirika, kubali kuwa mwadilifu. Kubali. Kubali kuwa mwadilifu. Niliwahi ofisi uliyopewa pale, wanapokuja watu katika ofisi yako ili uweze kuwahudumia, waache watoke na tabasamu. Usiwaache watoke na msongo. Kuna wengine ni masekretari tu. Unafika hapo anavyokupokea utajuta kwenda. Kwanza anakuangalia kuanzia chini. Jamani, dunia humu tunapita. Sisi ni wasafiri. Kuna leo na kesho. Angalia unavyowatendea watu. Naomba tusimame. Leo tutakuwa na maombi maalum pia. Maombi mazito kidogo na nyeti. Inawezekana siku ya leo Mungu amekukumbusha mahali ambapo hukuwatendea watu mema waliokuja katika macho yako, mahali ambapo ulifanya isivyostahili. Leo ni siku ya kuomba msamaha. Mwambie Mungu akusamehe, na mwambie Mungu nisaidie nianze upya. Fumba macho yako na kuachia dakika chache za kuomba moyoni. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, tumejifunza kweli hizi za maisha na tumejikosoa wenyewe. Kuna mahali tumeona tumekosea, nasi tunakuja kwako tukiomba msamaha. Wako watu uliowaleta katika maisha yetu, lakini kwa namna moja ama nyingine tuliwatendea isivyofaa. Tunakushukuru kwa sababu damu ya Yesu inatakasa dhambi zote, na hata hii inasafishwa na kuondoka kabisa. Tuanze ukurasa mwingine. Na kusihi Mfalme wa amani ukapate kutusaidia ili tuweze kuonyesha, kuakisi tabia ya Kristo katika maisha yetu, ili wale ambao tunakutana nao katika maisha Wanapoondoka kwetu waseme hakika nimekutana na Yesu. Ninakutukuza kwa sababu utawasaidia kila ambao wameguswa na somo hili, kila mmoja katika ngazi yake, kila mmoja katika eneo lake, ili waweze kupokea badiliko, na badiliko hili likitokea, urudi utuchukue twende kwa Baba. Asante maana umesikia na utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.